Hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.
Mchungaji Daktari Geoffrey Masawe, wapendwa viongozi wote wa kamati ya jimbo, wapendwa viongozi wa idara mbalimbali jimbo, wapendwa waangalizi wetu wa section zote za jimbo hili, mpendwa mkuu wa chuo cha Global Harvest Bible College Mchungaji Ezekiel Mwakajwanga, wapendwa walimu mlioshiriki kutufundisha wahitimu, wapendwa wachungaji mliopo hapa, wapendwa washirika wote wa kanisa la TAG na makanisa mengine, wapendwa waalikwa wote, mabibi na mabwana, ninawasalimu wote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Historia fupi ya darasa letu. Darasa hili la wahitimu wa leo lilianza tarehe 5 mwezi wa 12 2022 likiwa na wanafunzi 29, wanaume 13 na wanawake 16. Tunamshukuru Mungu tumehitimu chuo tarehe 5 mwezi wa 5 2023 tukiwa wanafunzi 28, wanaume 12 na wanawake 16. Mmoja wetu hakuweza kumaliza kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu sana aliyeziumba mbingu na nchi kwa kutukusanya katika mahafali hii siku ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kipekee kwa kutufanikisha kuhudhuria mafunzo kwa muda wa miezi 5 tangu tulipoanza. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi. Tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa jimbo letu zuri la Mashariki Kati Kaskazini kwa kuratibu na kusimamia ratiba zote za chuo, walimu, vitabu pamoja na chakula katika kipindi chote cha mafunzo. Tunapenda kumshukuru mratibu na walimu kwa namna ya pekee jinsi walivyotufundisha na kuwekeza maarifa ya kiroho pamoja na mazoezi kwa vitendo ambayo yametujenga ufahamu wetu na kutupa ujasiri wa kutosha mkubwa ili kuingia shambani mwa Bwana. Mafanikio. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho tumekuwa chuoni. Baada ya somo la uinjilisti tulihamasika na kufanikiwa kufanyia kazi somo hili kwa vitendo, ambapo tuliwekea utaratibu wa kila Jumapili ya mwisho wa mwezi kufanya ushuhudiaji kwenye baadhi ya makanisa machanga na kufanikiwa kuyafikia makanisa 4 na watu wapatao 106 walimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Aidha, tumefanikiwa kuboresha mahusiano yetu binafsi na Mungu. Tumeweza kukua kihuduma kupitia masomo kwa nadharia na vitendo. Vile vile tumeboresha maendeleo yetu ya kijamii. Pongezi. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa pongezi nyingi kwa uongozi wa jimbo na idara ya elimu kwa kufanikisha upatikanaji wa vitabu vya masomo vilivyotumika wakati wa mafunzo na kubakia kuwa zana muhimu ambazo zitatumika tunapokwenda shambani mwa Bwana. Aidha, tunapenda kuwapongeza uongozi wa jimbo kwa kufanikisha ujenzi wa majengo ya chuo cha kupanda makanisa huko Mpigi Magoe, ambapo ujenzi huo umefikia hatua nzuri. Tunaamini wanafunzi wanaofuata baada ya sisi wanaweza kutumia majengo hayo mara baada ya kukamilika. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, ni shukrani zetu za dhati kwa askofu binafsi na kamati yako kwa kutulea pamoja na uongozi wote ulio chini yako. Mmetulea kiroho na kihuduma, kitaaluma na kijamii. Tumejisikia salama kulelewa mikononi mwenu. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki sana kila itwapo leo.
Wa pili ni makamu wa askofu Mchungaji Meshack Mafwele. Anayefuata ni katibu wa jimbo Mchungaji Patrick Ngihirwa. Anayefuata ni mhazini wa jimbo Mchungaji Lucas Mlelwa. Amina. Anayefuata ni mratibu wa chuo Mchungaji Gerard Kinyamagoa.
Watumishi wa Mungu, twaja mbele zenu na kusema. Watumishi wa Mungu, twaja mbele zenu na kusema.
Si bure mutumikavyo kwa hali zote mbele za Mungu. Si bure mutumikavyo kwa hali zote mbele za Mungu.
Mutalipwa. Wanakwaya msiofu, mutalipwa. Fanya kazi ya Mungu, mutalipwa. Wachungaji mutalipwa, mutalipwa. Waombaji makanisani,